Katika video hii ya leo tutakwenda kuangalia kundi hatari zaidi la watu wa kimya ambalo linaitwa INFJ. INFJ ni moja kati ya makundi 16 ambayo yanahusiana na tabia za watu. Wataalam wameagawa makundi 16 ya tabia za watu ambayo wanaita MBTI. Sasa INFJ ni nani? I inasimama kama introvert, ambayo maana yake ni watu wa kimya. Hawa ni watu wa kimya, ila wanapenda kujichanganya na watu. Wao kujichanganya sio tatizo, tofauti na kundi jingine la watu wa kimya. Watu wengine wa kimya wakichanganya na watu huwa wanakaa kimya, lakini hawa ni wachangamfu. Lakini N inakwenda kwa jina la intuitive, ambao wenye maono. Watu wa kimya wa kundi hili ni watu ambao wana maono makubwa sana, tena sana, maono yao sio ya kawaida. F inakuwa ni feeling, ambao wenye hisia kali, wana uwezo mkubwa wa kugundua kitu ambacho hakijatokea, yaani kabla ugomvi haujatokea wao tayari wameshajua. Lakini J, judging, pia ni wapangaji wazuri, lakini pia ni watu wako vizuri sana kwenye kuhoji. Sasa kwa nini kundi la watu wa kimya hili ni hatari? Watu wa kimya kundi hili ni hatari kwa sababu kwanza, watu wa kimya wa kundi hili ni watu ambao wana huruma sana, wanapenda sana kuwasaidia watu, lakini pia ni washauri wazuri sana. Wanapenda kukaa vizuri na watu na hawapendi kuona watu wana huzuni. Lakini sasa watu wa kimya wa kundi hili ni watu ambao hawana shubu kabisa, yani hawalazimishi kupendwa na wala hawang'ang'anii watu. Wana upendo sana, wanapenda sana kusaidia watu, lakini hata uwe mzuri vipi dada yangu, hata uwe handsome vipi kaka yangu, hawa watu mzee, ni rahisi sana kuvunja urafiki na wewe endapo watagundua utu wao hauthaminiwi. Yaani wewe hata uwe na sura nzuri kiasi gani, hata uwe na pesa vipi, hawa watu wakishaanza kuhisi kwamba unaanza kuzungumza uongo, unaanza kwenda kinyume na wao, basi wao huwa wa kwanza kuondoka. Na ni mara nyingi sana kugundua hilo, kwa sababu ni watu ambao wanafikiria kiundani zaidi. Yaani hawa ni watu wa kimya ambao wanapenda kujichanganya, lakini muda mwingi pia hupenda kukaa peke yao, wako 50-50. Sasa wanapokuwa peke yao huwa wanatafakari mambo mengi sana yanayowazunguruka, na hapo wakishaanza kukutafakari wewe na kugundua kwamba wewe unaanza kwenda kinyume na wao, basi ni mara moja kujitoa na wewe. Ni fasta tu kuvunja uhusiano na mtu, wala hawajiulizi mara mbili mbili. Yaani ukiwazingua wanakuzingua. Tena mara nyingi wao huwa wa kwanza kujitoa, ukiwakataa wanakukataa. Yaani hawana shobo kabisa, hawana shobo kabisa. Yani ukiwaacha wanakuacha, hawang'ang'anii watu, ni wakimya, ni wastaarabu sana na wanapenda kuona mambo mazuri kwa watu. Lakini tu hapa kwenye kung'ang'ania watu hapa, hapo ndo inapokuwa hatari kwao. Hawa watu hawang'ang'anii ndugu yangu, hawang'ang'anii. Nasisitiza kusema hivyo kwa sababu nalijua vizuri ili kundi. Kwa hiyo sasa mtu asakakutana na mtu mkimya wa kundi hili akahisi kwamba kwa sababu yeye ni mzuri au kwa sababu ana pesa kwamba mtu mkimya kundi hili ataendelea kumng'ang'ania. Hapana, hawa watu wanajali sana utu wao sana kuliko kitu chochote kile. Wanapenda sana kuwa sehemu salama zaidi. Hatari nyingine ya watu wa kimya kundi hili basi ni kujua siri nyingi za watu. Mara nyingi wanapenda kusaidia watu na watu mara nyingi hupenda kuwafata watu wa kimya kundi hili na ili kupata ushauri, kwa sababu watu wa kimya kundi hili ni watu ambao washauri wazuri sana. Lakini kitu hiki kinawafanya sasa kujua mambo mengi kuhusiana na hao watu husika. Wao mara nyingi sio watu kufunguka, wanapopatwa na matatizo huwa wanamaliza wao wenyewe. Ni mara chache sana INFJ kumfuata mtu kuomba ushauri. Mara nyingi sana huwa wanalimaliza jambo lao wenyewe, lakini watu wengine huwa wanawafuata watu hawa ili kupata ushauri. Sasa hatari inakuja kwamba siku wakija kuamua kubadilika au siku wakija kuwa na hasira kali sana, basi ni rahisi sana Kutumia udhaifu wa mtu huyo na kumfanya akajisikia vibaya. Lakini mara nyingi ni watu ambao wana nia njema. Watu wa kundi hili ni watu wenye nia njema, wanapenda sana kuona watu wana furaha, na mara nyingi wanaweka kipaumbele furaha za watu wengine kuliko hata furaha zao. Ila tu hatari inakuja kama labda amue kugeuka, basi anakuwa na kujua wewe juu mpaka chini. Kwa hiyo watu wa kundi hili ni hatari sana. Je, wewe ni mtu wa kundi hili? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Je, kuna hatari nyingine ambayo unaifahamu kuhusiana na watu wa kundi hili INFJ? Pia tuambie kwenye comment. Tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe ili upate video nyingine zinazohusu tabia za watu kama hizi. Yapo bado makundi mengine ambayo sijaelezea, na leo nimeanza na kundi hili la INFJ, lakini tutaendelea na makundi mengine. Tafadhali subscribe and bye bye.